Oya, vipi wadau?
Fresh kabisa.
Fresh shega.
Kama kawa mambo ni aje?
Ile ile blaza.
Naona mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho, haina kuchoka hiyo.
Ah, hiyo mwanangu.
Eh, unajua hapo sikiza, unajua nini mwanangu?
Eh.
Umeona huyu mwanangu pale chumbani kabadilisha nani? Kabadilisha kufuli pale ghetto pale kwake.
Wewe hujaona hata kwangu pale geti.
Kwako nawe kabadilisha kufuli?
Nimebadilisha afu na mkomo wa mama mwenye nyumba.
Ah. Mimi mwanangu lile lile la zamani.
Yaani mchongo ndo huo huo.
Eh, afu
Mchongo huo mimi mwenyewe nataka jioni leo nikachukue.
Sikiliza, mimi nilikuwa napanga pale Tabata mwanangu.
sikiza, sikiza. Sikiza. Sikiza mwanangu.
Eh, ha?
Nani sikiza. Mwezi wangu umeisha juzi, mama wa nyumba hapa anamkwepa kwepa ujue.
Nina miezi miwili sijalipa.
Miezi miwili hujalipa.
Ah, wanangu nyewe miezi miwili, mimi miezi minne sasa hivi
Afu mimi
Ai.
sielewi.
nimepanga pale Tabata.
Kama ndo maana wewe uonekana hata demu wako akija akukuti eh. Kumbe unadaiwa, ndo maana asubuhi umetoka, usiku umerudi mida fulani hivi unasikia tu kwa umejiandaa.
Amini mwanangu, utakaje na unalipaje kodi kizembezembe bwana?
Ah, maisha sasa hizi magumu, jua la dai ilio linachoma.
Lakini kuna kitu hivi, braza Mtihani yupo wapi? Mbona haonekani kama anatukwepa kwepa?
Mtihani naye anaonekana naye anadaiwa yule. Katoka asubuhi kama kishada asalimii.
Yule jamaa yule. Mimi mwenyewe asubuhi naona tu koti lake linapepea yule, simuoni. Angalia spidi 120.
Yule anaonekana mama nyumba ndo anamdai, alafu mtihani mtukutu sana.
Mimi kuna kitu nafikiria. Yule mwamba atakuwa amepanga sehemu nyingine.
Ah,
Sema pale nyumbani anazuga.
Inawezekana.
anazuga.
Inawezekana.
Yule anaonekana ni hela zake, ulisema tu ndo nani eh. Umeona mwanangu?
Yes.
Kwa ndio hivyo yani.
Ah, sasa
Eh, yani ule mtihani anaonekana anadaiwa yule.
hata mimi hilo swala naliamini.
Umeona eh?
Naliamini. Kwa sababu huyo mtu
Ah, ile mtihani miayusho.
Oya.
oya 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 kama kawa.
Mtihani.
Kilinge kuna mganga hapa.
Eh, mganga vipi mwanangu, unapiga story?
Eh bwana.
Hapo tumetoka kutaja sasa hivi.
Vipi mapema?
Yaani time hii. Na
Ufi mapema wewe.
Shega blaza, shega.
Shega
tulikuwa tunauliza hapa huyu mtu anatokea wapi huyu?
Mbona unatukwepa?
Vipi kwani asubuhi?
Eh, kabisa.
Mbona
Asubuhi asubuhi vipi ama tumekaa wewe mawimba anatudai kodi. Sasa unajua hapo mawimba tumenini?
hapa hatuelewi. Alafu wote tunaelewa.
Marehemu mwenyewe anadaiwa.
Oya ni
Alafu sikilizeni. Asubuhi mimi nimeenda kule chooni, mimi sielewi sijui nani kaingia.
Eh.
Nimekuta akaweka bonge ya kimba mzigo. Kuna mtu hapa ndani anaenda na maji nusu kikombe, akifika kule kazi yake tu kujisaidia, anatawaza kwanza, amwagi hata maji kuflashi.
Au itakuwa mama mwenye nyumba wewe. Atakuwa mama mwenye nyumba.
Wote kama mwenye.
Mama mwenye
Atakuwa mama mwenye nyumba, eh, mama
Au
nyumba, mama mwenye nyumba chumbani kwake ana master, yani yeye ana choo kwake.
mwenye nyumba. Sasa unataka maji yaliisha kule akaenda kukinga labda nani akaenda kuchota mgongoni.
sikiliza, anaweza akawa yeye kwa sababu tuna miezi mingi hatujalipa
Eh.
hilo hata mimi naliamini, hilo hata mimi naliamini.
kodi.
Kabisa.
Itakuwa ni yeye mwenyewe.
Sio kweli, sio
Itakuwa ni yeye.
Sasa basi itakuwa ni yeye mwenye mtihani.
kweli.
Mbona unabisha una uhakika?
Eh.
Una uhakika? Wewe mtihani vipi? Haya sikiza, leo kuna timu zinacheza mmebeti wanangu.
Ndiyo.
Achaneni na timu za kubeti, kuna watu mimi najua mnadaiwa kodi hapa.
Habari zenu?
Tunadaiwa kodi vipi yani?
Ah, kama salama salama mwenye nyumba.
Ah, mama karibu.
Karibu karibu.
Safi tu. Vipi?
Ah, salama kabisa.
Salama salama kabisa. Eh.
Alafu mbona kule nimeenda chooni nimekuta kuchafu? Yaani choo nimekuta kichafu hakifanani kabisa. Uwanja nimekuta nao mchafu mjafagia. Hivi vipi kwani? Mnaishiishije hapa?
Alafu ili swala hili ndo nalitafakari hili.
Ni nani yule alienda? Eh. Eh.
Haitakuwa mtihani huyu.
Itakuwa ni huyu kijana eti acha mtihani.
Itakuwa bwana, kwa sababu
Ah, mtihani wa
Kwani nyinyi wote si mnatumia choo kila sasa, kwa nini mnauliza?
Sikiliza, sikiliza bwana wewe. Mimi kila siku nachota maji, madumu yangu najaza, nikitaka kwenda chooni naenda na ndoo ya lita 10
Mimi sikiliza. Sikiliza.
Wewe.
imejaa maji.
Mimi hapa sasa hivi hizi siku zilizopita zote
Nyinyi semeni.
Eh.
mpaka leo naogea kazini.
Unaongea kazini.
Naogea kazini, najisaidia huko labda
Yaani vijana mnataka kunipanda kichwani mnajua eh?
Sikiza sikiza mama wa
kama nataka choo, siku
Ndio
nyumba, sikiza ah.
nyingi sijaingia chooni.
Wewe hiyo
Ndio hivyo, nimeenda chooni nimekuta kuchafu, uwanja mchafu. Yaani nyinyi mnasumbua kila kitu. Umeme mnanisumbua. Kodi ndio kama hivyo mnasumbua, maji kuchanga tu kazi jamani eh?
mama mwenye nyumba unajua kabisa najua la dai geto, jua
Kwenye umeme.
Hivi ni waleaje jamani?
lote.
Mbona mimi naishi na nyinyi vizuri lakini mnataka mnione mimi
Ah, hamna.
Umesikia mwenye nyumba?
mbaya eh? Kwa nini?
Kwenye umeme.
Eh.
Nina wiki 3 nalipia umeme. Hao mablaza hao
Ah, sio kweli.
mimi
Ona wanavyokataa sasa.
waangalie.
sasa hivi yaani sasa hivi nina mwezi mzima nimetoa hela ya umeme
Eh, ila
Yaani nyinyi mnabidi muwe wasafi jamani.
peke yangu. Yaani peke yangu.
Mbona mnakuwa hivi? Hivi juzi wamekuja wana bwana afya kaja kaangalia. Nimesema mimi mpaka basi. Nikasema nitakaa na nyinyi, nitaongea na nyinyi. Lakini naona hali kila siku inavyozidi kwenda. Hamna, yaani kwa nini muwe wasafi jamani? Ila ni kwa afya yenu, kwa afya
Bwana, sikiliza.
Alafu
yenu eh?
We mama sikiliza. Swala la umeme, kuna vile vidude vya kusoma na nini nani katumia umeme mwingi.
mita ya
Kuna zile mita za siku hizi.
kimbele mbele.
Hiyo inabidi inunuliwe cha kwanza.
ndio kweli bwana, ongea nini huyu?
Alafu cha pili inatakiwa kila mtu ajue zamu yake. Cha tatu sasa, akienda chooni inatakiwa mtu bora, yani hawa anaandika kabisa mlangoni, nimeingia mimi leo.
Yaani nyinyi si mkoje jamani? Sasa mtaka kuniambia choo nana nyinyi mnasafishaga choo kweli nyinyi?
Bi mkubwa, sikiliza bwana.
Eh?
Kama kuna mtu hapa muda wake ukiisha atembee tu.
Shughuli imeisha.
Yaani kama kuna mtu kaona kashindwa kukaa hapa kwenye hii nyumba yangu, aondoke, mimi nitafute mpangaji mwingine.
Na wa kwanza kushindwa ni huyu.
Nimechoka nyinyi.
Huyu bwana hapafai kuishi.
Yaani kila mtu mnatakiviana jamani eh. Mbona muwe wastaarabu?
Mpangaji anataka aingie hapa leo.
Yaani
Kama watu hapo na wadai.
Nyinyi vijana mnaenda kazini wasafi. Huko kuna mpaka unaambia vyoo vya babani mnavichafua hivyo kama manyumbani.
Mizi nani?
Sasa cha msingi nawaambia. Sikilizeni kwanza.
Mtihani huyo huyo, haiwezekani. Mimi nauamini na uhakika.
Sikilizeni kwanza. Kama mtu anaona ameshindwa kukaa hapa, ndo nani kodi yake kisha aondoke tu, maana mimi nimechoka kugombana na nyinyi. Kwa sababu gani namsikii vijana eh? Chooni kule mimi nasisitiza, sio kama mimi nakitumia, sio mnakitumia nyinyi, kwa afya yenu nyinyi wenyewe.
Unaona sasa?
Eh? Kwani mnakuwa hivyo?
Sasa hivi Sasa hivi wenzangu mlivyo.
Kama mnaona hamwezi kufanya usafi, basi changishaneni basi hata hela, mtafute mtu wa kuwafanyia usafi.
Sasa hivi mlivyo. Kipindi mnaingia nilikuwa na makufuli ya zamani. Sasa hivi kila mlango naona mapya mapya, maana yake kwenye kodi mwe mnakwepa. Madem zenu wanakuja hapa hawakuti.
Mwanamke mmesikia? Kwa ndio hivyo. Kama mkiona mwezi, lakini kama mnaona mwezi kufanya usafi, mko biza kazi, changisheni hela. Mimi mtatafuta hata mtu wa kuwafanyia usafi kule.
Ah, mama.
Hilo nalo gumu.
Mama.
Kwa hiyo tumeelewana, tujaelewana. Kama mtu anajiona ameshindwa, mwezi wake ukiisha aondoke.
Ukiona mnashindwa usafi, changeni hizo hela nipeni mimi.
Ah, hapo sasa hiyo hela.
Mimi nimemaliza.
Hiyo hela yote itaenda kunywa changani.
Nimemaliza. Kinachotakiwa usafi ufanyike chooni. Kama mmenisikiza maneno yangu mtafanya mnayofuata. Kama mmeshindwa, kila mtu atafute sehemu ya kwenda kuishi sehemu nyingine. Mimi niachieni vyumba vyangu, nipangishe wapangaji wengine.
Mwanangu, wewe. Mama, yani mwenye nyumba yupo afanye usafi sisi watoto wa kiume.
Nimemaliza.
Wewe yule mwanamke wangu nilimuona.
Kwanza mimi chooni siingiagi na mwezi siingie.
Nimuona yule mama.
Yule mke wako
Sasa mwenye nyumba naye mzee.
Mama mwenye nyumba mkali. Fanya mchezo wewe.
Sana mpaka tu. Hapo ndo ujue.
Eh, mwanangu.
Yeye ndo msumbufu hapo ndo
Afa anazingua yule.
Wewe kodi unapandishaje ghafla ghafla kodi?
Kwani kodi nyinyi mnalipa shilingi ngapi?
Kodi.
Mimi nadaiwa siku hizo mbili sema hajanisema.
Shilingi ngapi wewe?
Mimi nadaiwa kama 130.
Wewe.
Ni 60,000 tu ndogo tu.
Wewe.
Mimi 40.
Kwa hiyo 130,000.
Eh.
Changeni mnipe mimi nikale. Mimi nampelekea.
Wewe nini bwana?
Ah, unataka
Alafu ndo
Mimi kitengo cha kuchangisha kodi yenu sasa hivi na kiamu. Mimi inabidi nikisimamie.
tupige
Tutapigwa hiyo hela. Tutapigwa. Wewe mpe huyu. Umpe huyu.
Kwanza wasumu au niwalipie?
Subutu ana hela kutulipia huyu.
Nataka.